Wasikilizaji na watizamaji, kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia leo tumesali salatu Jumaa.
Naam.
Khutba ya leo ilikuwa ikizungumzia kudra ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla juu ya mambo ya kichawi. Kuna mambo matatu sipotezi muda ni aseme. Sheikh Jafari, Nabii Allahi Musa alivyokwenda kuzungumza na wachawi ambao anatahiniana nao kesho, basi akawaambia mimi si mchawi, mimi ni mtume.
Naam.
Wa asarra najwa almasara, annajwa hiya almasara baina ithnaini, yani najwa kwa kifupi ni ile siri ya chini sana, mnong'ono mkubwa. Wakaweka vikao vyao wachawi, kwa sababu Firauni asema waqala Firaunu utuni bikulli sahirin alim, leteni mwanga kigogo. Na kulikuwa kuna mascholarship ya uchawi kwake. Tena ilikuwa ni fahari kubwa mtu akionekana mwanga zama zile.
Okay.
Sasa katika hali hiyo alipoenda kuongea na vingunge 70, wakasema huyu mtoto ni mchawi kweli au anatupiga mkwara? Lazima ajaribiwe. Akatumwa yule kingunge wanaomwamini usiku kwamba Musa ana fimbo yake ndo inamdekeza, hebu nenda kaibe ile fimbo, ukiweza kuiba yule mwanga tu, yuridu an yatafadhala alaina, ukishindwa kuiba basi yule nabii wa Allah. Kama ni nabii hatuwezi kwenda kunyolewa vipara huko bwana. Yule kingunge akaenda, wenyewe wanatembea sijui na kichwa, akaenda na staili hizo ki. Manake mchawi mashallah na utaalamu wake, nyumba imefungwa na anazama ndani. Lakini ukimuuliza umeingiaje, mwenyewe hajui, ajua tu nimeingia ndani. Kufika Nabii Allah Musa amelala na fimbo yake haiachi pale kwa kitanda, ndo ameweka ile fimbo. Yule mchawi akaanza kuifuata ile fimbo, ile anaikaribia, tahawala, ikabadilika bonge la joka likajaa chumba kizima, yeye yupo katikati. Alafu pale alipoingilia ndo limeweka kichwa lile joka hivi. Akaona sasa hii shughuli, kama alikuja na kichwa ikabidi abadilishe staili, ikasimamia miguu kwa akaona hapa sasa. Ila wachawi hatari. Sheikh Jafari aliona pale kuna kitundu cha msumari katokea hapo mbio. Wewe unaona mchezo. Kakimbia mpaka kwa Nabii Musa. Sasa ile staili aliyotoka mpaka kwa wachawi wenzie, ile staili aliyokuja nayo kaenda kwa miguu. Vipi? Ambia unaona mchezo. Kule kwetu shekhe, mtu akiwa anafanya mambo haya ya wanga wanga, ulinzi wake apatikane mtu wa kumshikia mafiga. Akisinzia tu unakamatwa. Akisinzia tu, yani akishikiwa mafiga ndo anaenda. Na wewe ili umkamate mchawi, njia ya kiasili, njia zao wanazotumia, kwa sababu sisi tulivyokuwa wadogo tulikuwa tukifundishwa jinsi ya kumkamata mchawi. Unatoa nguo zote usiku, alafu unakaa hivi uchi. Sasa yule mchawi akija ukiwa uchi huwa hakuoni. Anatoa nguo zake, anajua ni kisiki na nywele zake anajua ni sisimizi, kwa hiyo anaweka nguo zake pale. Anaanza kuanga. Sasa wewe ukimkamata unaanza kumdunda. Unampiga yule, anapumbazika. Usije ukasema neno hili, umefuata nini hapa? Ukisema tu hivyo anapata akili, wewe unakufa hapo hapo. Sasa ana dawa kali. Sasa unampiga unampiga mpaka kuna kucha. Wewe usiogope tu kwamba uko uchi, watu wazo maana kaweza mwanga nani hapa, mwanga nani? Tuache kuingia huko, tutakuja kuelezea jinsi ya kumnasa mtu huyo. Lakini walillahi alhamdu, njia za kisuna zipo na Sheikh Jafari atatabahari hapo. Sasa wanga wale wakambia vipi? Ambia mambo mazito, wallahi yule mtume kweli. Wakambia we muoga, hata hujaenda wewe, hujafika kwa Nabii Musa. Akasema nimefika na mimi kesho mpambano sipo na nishamwamini Musa. Katika makipti wagumu kusilimu watatu waliosilimu miongoni mwao huyo jamaa. Kesho sasa si wakaenda. Qalu ya Musa Wakasema ewe Musa, imma an tulqi wa imma an nakuna awwal, nani aanze kati ya sisi? Anasema qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwalu man alqa. Mwanaume anasema qala bal alqu. Tukikosea Sheikh Hafidh yuko hapa atatusaidia. Sasa ule mpambano ulivyo Sheikh, wachawi wakaja 70. Watu wakawa wanasema biizzati Firaun la budda an naghlibu Musa, wa heshima ya Firauni Musa tunamshinda. Watu wanashangilia, kelele nyingi. Wachawi wakiona ile advertise ya jana ya maneno, na yule ndugu yao anamwambia tuanze au uanze wewe? Musa ambia bala alqu, hebu nyinyi. Basi Allah asema faidha hibaluhum wa isiyuhum. Hibal ni jamu ya hablu, kamba. Hibal wakachukua kamba nyingi, ni kamba. Asiyuhum ni jamu ya asa, na miti au na fimbo. Angalia wachawi walivyokuwa hatari. Nabii Musa si ana fimbo, na wao wakatafuta fimbo. Na ndio maana hata ukisoma mambo ya Qur'ani yale ya kujikinga kinga na uchawi, mtu si unaona min sharri nafathati fil uqad, na shari ya mwanamke mwenye kutabana. Unajua kutabana, Sheikh Jafari anasema lugha sioeleweka, zina maana zile, na Allah naye akazileta kama kutabana tabana, kula bi nas malik nas nas min sharri waswas khannas elewa sawa sawa. Alafu pia unatabana, si ndio hivyo?
Ndio hivyo
Lazima vitu viendane. Sasa wachawi wataalamu sana. Sasa faidha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu, wakafanya takhyil, mazinga umbwe kiini macho. Kwa hiyo ile dawa kuwekwa zikaonekana nyoka nyingi sana. Faujasa fi nafsihi khifatan Musa, Nabii Musa aliogopa, lakini hakuogopa zile fimbo. Yeye alichoogopa watu kufitinika katika ule mpambano. Qulna la takhaf innaka antal a'la. Kifupi yeye alivyotoa bakora yake ikameza vile vinyoka vyote, na wale wachawi ndo staili ya mwisho, wa ulqiya saharatu sujada au sajidin, wote wakasujudu na wakamwamini Nabii Allahi Musa. Sasa ile watu kushangilia furugu, Firauni ni mtu mbaya sana. Watu wakaanza Musa, Musa, Musa. Firauni naye akaingilia kati, akanyanyua mikono, jamani Musa, Musa, Musa. Akauliza watu, vipi mpambano wa leo mkali? Musa anatisha, hatishi, anatisha. Haya twendeni jamani, Musa, Musa, Musa. Atenza siasa mbaya. Kisha akanyamazisha watu, akawaambia hawa wachawi hawa walikuwa wakienda kusomea uchawi na mwalimu aliokuwa akiwakoki ni Musa. Sasa leo tulitengeneza mpambano wa mwalimu na wanafunzi wake. Jamani, mwalimu akiwashinda wanafunzi kuna shida? Hakuna shida. Ah, jamani Musa, Musa. Angalia watu walivyokuwa washenzi kweli kweli hawa. Watu wakaondoka na fikra Musa anatisha kwa uchawi. Bwana Musa anaroga wewe. Hawakuondoka na utume wa Musa ili atengeneze tu fitna. Hili tutalizungumza Ijumaa ijayo, lakini kufunga maneno yangu, siku moja Sheikh Jafari, na ili utatusaidia. Nilikuwa niko pale Tazara napanda daladala naenda Kiwalani, nilitoka kwenye kampuni moja ya Alafu, nilienda kutengeneza gari ya bosi wangu mmoja. Sasa akanipa pesa, nimevaa kanzu nyeupe 10,000 10,000 zikawa nyekundu hapa kama 50,000 hivi. Narudi nyumbani, nilipofika kwa kituo cha daladala, nikaingia daladala, tukawa tunasubiri pale usafiri uondoke, lakini niko ndani ya daladala. Akaja teja mmoja au mateja, akaambia dereva, bwana, hebu nipe 200 pate maji. Akaambia mwambie konda, oya mwanangu nidakishe, nipe 200. Yule konda ambia, bwana umezoea sina. Akaambia nitaziyeyusha hizo ujue wewe. Dereva akaambia mfanyie yale mambo yako. Alikuwa ana shilingi 50 mkononi, akafanya hivi chini, afu akafanya hivi, zikawa 200 bwana. Nakwambia nitaziyeyusha nipe. Akafanya hivi tena yule mteja, zikawa 600.
Naona zinazidi tu. Sasa mimi si nimekaa siti ya mbele, akaona ule wekundu wa Msimbazi hapa. Akaambia ustazi mwenyewe, kwa usalama wako nipe hela ya maji. Usiponipa nazilamba zote naziyeyusha. Basi gari zima, ustazi, ustazi, ustazi. Na mimi nikaona hii shughuli nitafanya nini? Maana kweli naona anazipata. Kwanza nikaangalia zipo. Ambia bado sijaziyeyusha. Unanipa unipi? Basi haya ilinisaidia sana, yukhayalu ilaihi. Nikasema hichi kiini macho. Nikamwambia ya akhi, mimi kukupa hela ya maji sishindwi. Afdalu sadaqa saqiyul ma, sadaka bora mpe mwenzio maji. Lakini umeweka taukidi na sharti kwamba lazima. Sasa kwa sababu umefanya wewe lazima, mimi sikupi, ila nataka hizi uziyeyushe, na ukiweza kuziyeyusha, wallahi nakuahidi naenda nyumbani, naenda kuchukua zingine na kuletea. Lakini nikazitoa pale, hofu kidogo ipo, nikasema audhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Nikamwambia ziyeyushe. Akanambiaje? Ah, unazingua we ustazi bwana. Gari ikaondoka, nikaangalia zipo kweli. Akashindwa kuziyeyusha. Maana nilimwambia wewe muongo bwana, unakuja kutuomba 200, benki zimejaa, si uyeyushe uchukue benki za serikali, benki za watu fulani zimejaa huko. Yeyusha chukua, mbona umekuja hapa kupiga debe hapa? Huyo nikamtoka. Sasa hizi habari lazima zielezwe sana ili umma upate kufahamu. Lakini sasa habari hizi ili zielezwe, vyombo kama hivi vinahitajika sana wallahi. Kamera hizi, wiki iliyopita tulimwombea Sheikh Saimu Gwao apate vifaa, kwa sababu yuko na genge lake, akiwemo Sheikh Omar Bakari, akiwemo Adelinki na Sky Modern na Al Khair TV pamoja na Qiblatain Online TV na Darasa TV, Babdeo TV, Mtoro TV na TV ya Makir Online TV. Jamani, msizisahau majina hayo. Hizi TV na Kalam TV na Kalam TV. Wasaidieni vifaa inshallah mtapata ujira. Mbele yangu hapa niko na Sheikh Haidari pale, ingekuwa si uhaba wa vyombo basi naye angekuwa anaongea hivi sasa. Niko na Qari hapa atatupa matayasara min alqurani tupate raha. Niko na Sheikh Omar Mohia hapa, kama yeye ndo anamkaribisha Qari atajua mwenyewe, naye anajua atakaribisha vipi. Lakini yuko na Sheikh Jafari hapa atakuwa naye kutuelezea. Mimi nilikuwa kama nafagia barabara, kama huamini nilikuwa nafagia barabara. Hebu sikilizia vita vinavyoendelea, alafu tukose kamera safi za kurekodia kheri kama hizi. Sheikh Omar, uwanja wako.
Jamani, nianze.